Cremate manake ni kumchoma, na haya ndio yanayofanyika sasa hivi kwa watu wengi. Wanasema ni rahisi kuchoma kuliko kuzika, wasiokuwa Waislamu tabaan. Baadhi ya Waislamu wadogo wanaoishi Marekani na labda baadhi ya nchi za Ulaya pia wameshaanza kuingiliwa na fikra hizi. Inasikitisha sana. Said Mustafa akasema haiwezekani, mimi nitakwenda kwa wakwe zangu. Akenda akapigania mwili ule upewe ili akauzike yeye kama mume, na ni wajibu wake kufanya hivyo. Akasema huyu mama siku zote alikuwa ni mpenzi wa Imam Hussein alayhi salam, na mimi nimepata fursa ya kumchukua kwenda kumzika. Siwezi kupata mahala palipokuwa pazuri ila azikwe karibu na baba yake Hussein alayhi salam, yani Ali bin Abi Talib, katika mji aliozikwa Ali bin Abi Talib wa Najaf al-Ashraf. Akafanya safari, mipango ikakamilika, akenda kumzika marehemu mkewe katika mji wa Najaf, katika makaburi yanayojulikana kama Wadi Salam, na ndipo alipozikwa mahala pale. Siku amekamilisha kumzika, mimi nampigia simu Said Mustafa kumsalimia, kwa sababu nimepata habari kwamba mkewe amefariki na nimpe taazia. Analia Said Mustafa, ananiambia shekhe, na kuomba ukipata fursa zungumza kisa hichi katika majlisi zako, waeleze watu namna gani mapenzi ya Imam Hussein alayhi salam yalivyomuathiri mama huyu, na kitaje kisa hichi kwa ruhusa nakupa, na ndio maana na mimi nakifikisha kama mwenyewe mumewe alivyokuwa amehitajia hivyo. Na kafariki au kazikwa tarehe 25 ya mwezi wa Dhulhijja, tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja, siku 5 kabla haujaanza mwezi wa Muharram. Hakika alikuwa ni mpenzi wa Imam Hussein alayhi salam, na ndiyo maana mwisho wake umekuwa ni mwisho mwema, kazikwa karibu na Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam.